Wangu, wewe una kichwa gani lakini?
Hicho hicho kichwa ulichokuwa nacho wenzangu na mimi ndo ninacho hicho hicho.
Hivi unakuwa na tabia mbaya. Mbona muda mrefu mimi nakwambia nataka pesa nikapime vipimo. Kwa nini unakuwa unielewi? Una shida gani wewe?
Unataka kipimo cha nini?
Kwani hujui na tangu nilipokuambia nani hujaelewa kitu gani nataka kipimo cha nini?
Nyoosha maelezo, unataka kipimo cha nini na cha Ehe.
Cha mimba.
Kipimo cha mimba eh? Unataka kipimo cha mimba, sawa.
Ndiyo.
Mimi nafanya kazi gani?
Fundi.
Fundi wa nini? Labda mke wangu nikwambie kitu kimoja. Mimi nimefanya kazi nyingi. Kazi moja hapo ambayo imenidumisha mpaka hivi leo ni kazi ya fundi mwashi. Mimi nimejenga nyumba nyingi, nimejenga vyuo vingi, nimejenga shule nyingi, kuanzia vidudu, shule ya msingi mpaka sekondari. Mimi uniambie kitu kwenye swala vipimo cha msingi, kalete tepu nipime huo ujauzito, shughuli ishe.
Mume wangu, mimba ya kwanza.
Naam.
Mambo ndio haya haya. Mpaka mimba yangu kaharibika. Wewe ni kama umri sisi unaenda, afa tujapata mtoto. Hii tena ya pili. Unatakaje? Una nia gani na mimi wewe?
Mke wangu, nia ninayo nzuri. Nia nzuri ninayo ni kwamba wewe ujifungue upate mtoto. Lakini wewe mimi nakujua, wewe una mchezo wa kausha damu, una mchezo wa kulipa kwa wiki, una mchezo unamkopa muha, una mchezo unakopa kwa riba. Yote hiyo nazijua mbinu zako za kutafuta hela. Cha msingi mimi sina hela na sikupi hela. Kama unataka kipimo, kaingie ndani, lete tepu nikupime. Full stop.
Hivi wewe una kichaa. Mimba hii inapimwa kwa tepu. Eh?
Ndio tutapima.
Mimba hii inapimwa na hospitali na dokta. Wewe una udaktari gani? Umesomea nini wewe? Tangu lini umesomea wewe udaktari?
Kile cheti ulichokiona pale nilichoweka juu ya kabati ni nini kile?
Makubwa.
Kile cheti nimepewa na mkuu wa mkoa RDC kanipa kile cheti. Kile cheti ni kwa ajili ya ujenzi bora na kipimo bora nilichojenga uwanja. Kama ulikuwa hujui.
Yaani bora ukosee kuolewa, ukosee sijui kuoa, sijui kufanya, lakini sio ukosee kuolewa. Leo mpaka inani mwanaume gani wewe usikii? Una kitu gani wewe?
Mimi ndiko iko nilichokuwa nacho ndo anacho wenzangu.
Sasa naenda kumwambia ndugu yako.
Haya.
Naenda kumsemea kwa atajua mwenye haja kufuata wewe, utajua kuhusu hiyo kipimo.
Kwenda huko, kwenda huko. Sichefue mimi nikatapika bure hapa. Kwenda huko. Kwa kuangalia usoni kakuzamie. Hala, mwanamke gani wewe? Na kuangalia kabisa kitu kidogo tu kashtakie ndugu, kashtakie ndugu. Au ndugu ndo amekuoa wewe? Mwana Isaya usojua vibaya we. Hala, muangalie ulivyo. Tufupi tudogodogo kando akuogea. Wewe na umenikuta leo siko vizuri leo.
Ah, shemeji yangu mimi huyo. Shemeji yangu sasa hivi.
Salama.
Mbona kama kidogo na hasira hasira shemeji yangu?
Ndugu yako.
Nini tena mimi?
Mara ya kwanza nimepata ujauzito umeharibika, sababu ni yeye. Hii mara ya pili saa hizi napata ujauzito na nimepata kwenye vipimo hata. Anafikiria ile hela mimi naenda sijui kwenye vikoba, sijui kwenye nini, sijui kwenye nini. Ni kweli. Alafu nyinyi ndio mna viromo kama nini? Mnasema mimi nenda kwa sizai kwenye familia yenu.
Sawa shemeji yangu nishakusikiza kama hilo. Kwa sasa hivi maisha kuna mimba sasa hivi.
Ndio.
Alafu yeye atakupeleka hospitali yeye hataki.
Hataki.
Kwa sababu yeye sikatae, kwa nini katae?
Ndio unaniuliza mimi, nimekufuata hapo ndio kwa ndugu yako kule.
Sawa nisubiri hapo. Sababu mara ya kwanza imepatikana pale ndio mara ya kwanza tukamwelekeza yule akasema basi twende twende twende. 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 Yeye shiriki kama mara ya kwanza ile akaambishi. Sasa basi subiri kwa hapa nitamwacha nani subiri kwanza. Wewe Mama Fatuma. Mama Fatuma. Njoo basi kwenye chips hapa. Fanya haraka. Hebu muite ndani.
Mume wangu. Mume wangu.
Kuna shida gani?
Sasa hivi.
Upana 3, unene 4.
Yaani shida kubwa kabisa kaka wewe. Hafu kila siku nakuelekeza sala moja. Mbona huyu mwanamke unanyanyasa kiasi hiko? Mara ya kwanza alikuja huyo amempiga amevimba vimba vizuri kabisa. Alafu mbona unanyanyasa mtoto wake kama huyo? Sasa hivi huyu mwanamke mjamzito. Umekaa miaka 15 huna mtoto wewe. Unalalamika kila siku sina mtoto, mdogo wangu watoto 10 huko, watoto 30, amekuja sasa hivi. Mjamzito mpe hela akafanye vipimo. Huyu si mke wetu huyu.
Unasema?
Mke wetu huyo.
Asante. Kwa sasa hivi mimi naye tuna share.
Hivi kwa nini uelewi?
Sio sielewi. Kwa sasa hivi mimi na huyu tuna share. Mke wenu ina maana mke wetu ina maana mpaka sasa hivi huyu ninachotumia mimi naye anatumia, si ndio hivyo?
He?
Mke wangu mimi si ndio mkeo?
Shemeji yangu maana si ndio mke wangu.
Kwa hiyo umeamua umtusi.
Yeye ndo kaanza kukutusi.
Mimi nimeenda kushtaki ili wewe uje kujielewa jinsi gani ya kufanya hapa Nipe pesa mimi nikapiga vipimo, unaanza kumshambulia na maneno. Una maana gani?
Ongea na mumeo.
Kaka, kwanza huwe na adabu na swala hilo.
Unaongea na mie?
Mimi huyu shemeji yangu, huwe na adabu.
Wewe ndio unatakiwa uwe na adabu na mke wangu mimi. Wewe si umesema mke wako, mke wetu sisi. Ina maana mke wangu mimi ndio mkeo. Haya, ongea na mkeo.
Maana si shemeji yangu huyu.
Tatua shida zake.
Alafu jambo la kwanza nitatumia ubabe wangu nilokuwa nao. Mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa nalinda.
Tumia tu.
Subiri nimwambie ukweli.
Tumia shemeji.
Natumia cheo changu kwa sababu mimi mwenyekiti wa serikali za mtaa, nalinda raia na mali zao. Kwa sababu nakuwa jeuli, unaleta mambo ya kipumbavu, naondoka naye.
Ungelikuwa unalinda raia na mali zao, usingeshare mali moja na mimi. Hii ndo mali yangu.
Wewe si ndo raia? Si ndo raia wewe? Hii ndo mali yako.
Taki bwana, usinitibue mimi bwana. Mimi leo siku yangu iko vibaya sana wewe.
Wewe.
Na wewe unijui mimi vizuri. Wewe si ndo mkeo nini?
Mume wangu. Mume wangu.
Usiniletee ubezuli wako, niache mimi.
Nikuache kitu gani? Kitu gani usichokielewa hapa? Toka jana tunaongea masuala haya haya ya kuhusu mimba.
Alafu huu mtihani kweli kweli.
Wewe hutaki kuitwa baba wewe?
Nataka.
Sasa kinachokufanya usinipe hiyo hela vipimo ni nini?
Mpela vipimo.
Ila vipimo simwambia ndani kuna nani solotepu mpaka solotepu kuna tepu. Tumpime ujauzito ili tujue ndani kuna nini.
Ha?
Amegoma. Oh, nenda kwa nani? Si nini? Kumbe wewe kumbe unatoka na mdogo wangu kisirisiri. Wewe
Toba.
Samahani, usinibadilishie mada.
unafanya nini?
Hey, hey, hey.
Samahani, usinibadilishie mada.
Shemeji. Shemeji, kwa matusi haya ndio nita mimi. Wallahi mimi naondoka. Siwezi kuvumilia namna hii.
Wewe ondoka, mimi nakwambiaje? Wewe unatoka na mdogo wangu kisirisiri, alafu leo ndio imekuja kubaini kwamba nini?
Hata mama kipuzi.
Wewe mimi China sienda kuangalia magorofa au kununua simu za jumla bwege.
Shukuru Mungu mimi kakaangu mzazi ningekukata makofi sasa hivi mpuzi.
Unikate makofi mimi nakulisha.
Mwili mdogo mdogo kama huu kayo nisumbua mimi.
Wewe
Shemeji, kwanza leo hii huyu simuone pale kwangu, hata kama ni kakaangu, mpuzi. Na shukuru Mungu.
na wewe nini?
Sasa
Mwangalie.
Nako mshukuru Mungu kweli kweli.
mbona naondoka unaniachia peke yangu?
Kidevu kako na godoro sije hapa shenzi we.
Mtu sasa huyu hajaenda shule huyo nakaa naye vipi? Alafu nishaka mara pili usitukane matusi mimi.
Usinyoshe kidole we mbwa we. Mimi nitakung'ota makofi muda si mrefu. Mosi nichukulia kizembezembe. Mimi
Basi shemeji nenda.
Alafu wewe.
kidendo mimate. Nini?
Mimi naondoka na shemeji. Alafu huyo
Nenda huko.
Sawa.
mpuzi kweli kweli. Kaa naye mpuzi wako huyo.
Niruhusu vigelegele.
Leo wewe ndio
Nini? Mama nani yuko? Mama mama. Pita hapo kaka njiani. Kubwa zima. Hey! Mama. Macho yangu au naota?
vipi?
Vipi sifa sigara? Hi? Ya. Ha. Mke wangu.
Be.
Jamani. Hey! Haya, aliyebwaga ule mzigo nani?
Sijui.
Hujui eh? Na mimi nilikwambiaje kuhusu swala usafi? Ukiamka asubuhi, cha kwanza mke wangu chooni. Maskini ya Mungu nimeenda nimekutana na rangi karibia 7, upinde wa mvua ule. Nimekutana nao chooni maskini ya Mungu. Kwenye sink umenona hivi. Ka snake makshedo. Na alipojua kuna nini kunyongota, kanyongota kama nani nini ile. Ile nini inaitwaje ile?
Koni.
Kooni maskini ya Mungu. Kama kuchafuana sikuchafuana huko. Ha! Hapo ushenzi. Wewe unajijua kama una rangi nyingi, kwa nini usiusukume mzigo na maji jamani? Kuchefuana chefuana asubuhi. Ah, au wewe mke wangu.
Samahani.
Zamani sasa hivi.
Kama una vile kuchafu, fagio hili kasafishe kama rahisi.
Sichukufagio umekafagie.
Basi umefanya wewe mume wangu.
Wewe ndio umefanya huo ushenzi, wewe ndio umeamka asubuhi.
Ah. Mimi ndo kwanza nimeamka nashika fagio nafagia. Mara hii nishafika kule. Au wewe jana unajinani hapa?
Alafu kuna kitu mimi nina mashaka na wewe. Wewe utakuwa na kitu cha ziada. Kwa sababu yani kama umeamka asubuhi umeenda kubwaga huo mzigo, haiwezekani rangi karibia 7, njano, buluu, kahawia na rangi nyingine hii inaitwa yellow card.
Ziada Mwajuma.
Maskini ya Mungu. We huyu ana kiwanda au ana kipi cha ziada jamani?
Mume wangu una gubu.
Eh?
Una gubu.
Mimi nina gubu eh. Wewe umeona ule mzigo mpaka unasema nina gubu mimi?
Nimekwambia shika fagio kafagie tena.
Sifanye upumbavu huo.
Ah, labda pengine mimi sijui kutakatisha. Wewe ulikuwa una haja wewe.
Una hakika gani kani kwa sina haja?
Kilichokufanyia urudi kitu gani?
Ule mzigo.
Kafagie.
Sifagii mimi kasha mimi kwanza kajui tu hapa kooni kuna kitu kimekaa hapa. Yaani natamani hata nijitapishe. Unaguna unanukia.
Chalongo pita.
Hivi ninapita ndio, kwani shida iko wapi?
Uachage maneno.
Wewe unataka ikueje kwanza? Wewe kumbe sikuelewi mke wangu. Au mzigo wa kwako?
Asubuhi asubuhi maneno mimi sipendi mwenzio.
Mimi mwenyewe sipendi kuamka na maneno mwenzio.
Yaani katika kitu ambacho siwezi kuamka na maneno, kwa sababu maneno unachafua siku, unaiharibu siku. Na niangalia hapo unijui.
Nakujua lakini mume wangu haya mwenzangu mimi mpaka nachoka kia Mungu vile nachoka.
Basi dai talaka.
Wewe una sio kweli mume wangu.
Shida iko wapi?
Sio kweli ugali unajua jua linavyowaka hivi.
Sasa kama unataka ugali kwa nini unachoke maneno?
Ah ah.
Mashavu kama mimba pale,
Sasa ukumwona kama umechafuka mume wangu.
Mke wangu usinishike mke wangu.
Ai jamani mume wangu.
Mke wangu unanilegeza mimi.
Usiongee ongee sana.
Aja, mke wangu mgongo hapa nina mshono mwenzio.
Wewe ujue mume wangu leo umependeza. Haya.
Unajua mgongoni nimefanya operation unajua.
Hivyo eh.
Mke wangu umenilegeza kabisa. Alafu huwezi amini.
Mm.
Yaani kwa jinsi nilichokiona huko chooni.
Eh. Umeona nini?
Hapa napita. Rangi saba, upinde wa mvua.
Kweli eh?
Ule upinde wa mvua na ukatiza serikali, sasa upinde umezalishwa chooni, huwezi amini.
Mm.
Rangi saba.
Watu maisha kusaidiana.
Hapa napiga pasipoti mwenzako. Kikubwa kutoa tongo tongo tu.
Ndio.
Natoa tongo tongo nishamaliza.
Eh.
Hapa nitajua kazini.
Ndio. Kama rahisi si ungefanya mwenyewe. Mdomo tu mwanaume asubuhi asubuhi.
Unaongea na mtu au unaongea na simu?
Aka. Nafagia tu mume wangu.
Nasi unaongea.
Mm.
Nikajua unaongea na simu.
Mm.
Nasema simu umeacha ndani, imekuwaje tena?
Amna mume wangu.
Sasa mimi naenda.
Naye.
Naenda kazini kupuyanga tena kwenda kutoa na akili.
Katafute riziki baba.
Riziki nimtafute, nimtafuteje nikatafute hela jamani, riziki si mwanaume mwenzangu huyo.
Ukatafute hela umedondosha wapi unapajua babu?
Basi nenda nani kuisakanya.
Wapi?
Huko huko kwa makapi maji ya kijani tapita wapi?
Yatapita kule.
Huko huko kwa nani? Kwa Nyamkumba.
Mdomo. Mwanangu una mdomo wewe.
Wewe unapua basi. Yaani mimi nina mdomo wewe unapua.
Nenda baba, kazi njema.
Nileta mimi mate naenda hivyo.
Choka. Pumzike. Mwanaume kana mlomo yule, sijapata kuona. Ah! Mpaka najuta. Lakini hali ngumu, siwezi kutoka.
Nike.
Baby, karibu mume wangu.
Asante baby zoe.
Nilikumisi.
Wewe pia. Awe mtoto wewe.
Karibu ndani mume wangu.
Asante, asante mpenzi. Awe mtoto kiboko bwana. Sasa njoo basi kidogo. Mtoto unatisha. Mpaka mgongo wote unauma. Sijapata kuona.
Asante mpenzi wangu.
Sasa unajua mimi mizunguko yangu nilipozunguka zunguka kuna kiasi cha fedha nimekiacha sehemu.
Mpenzi wangu amekuwa tena.
Sio amekuwa hayo, wewe si mwenyewe si unajua jamani.
Jamani, kwa hiyo kazi inaanza, marejesho baadaye. Mbona kazi ya mkopo?
Wala sasa mimi nakukopaje si mpenzi wangu?
Kwa hiyo
Mimi siko nipe tano. Mimi nakukopaje mpenzi? Halo.
nitakushangaa mpenzi wangu kwa kazi yote hii.
Sasa cha msingi mimi nyumbani nimeacha kama 300,000 hivi. 300,000 ile 250,000 yote nakupa wewe.
Kweli mpenzi wangu.
Sasa nikudanganya na kudanganyaje?
Ndio maana nakupendaga mpenzi wangu.
Asante mtoto we. We mtoto ujue, mtoto wanavyokuita malikia, malikia kweli kweli ujue.
Sasa kumbe ni mpenzi wangu.
Malikia wa Buza.
Uona unaoneje kwanza?
Mama mama mama. Buza nzima unakujua wewe. Wewe kweli malikia wa Buza.
Yaani ukifika stendi tu.
Sema malikia wa Buza umepelekwa.
We acha tu mpenzi wangu.
Na sipati hapo safari ujue ile hela nikupa 250,000 ile nafanyaje? Nataka uweke bleach.
Mpenzi wangu mimi ndio kanunulia iPhone.
Achana na phone.
Bwana tika iPhone mpenzi wangu, nimechoka kutumia Infinix.
Hizo zote utanunua mpaka utatumia hizo, wewe usijali mpenzi wangu.
Asante baby.
Haina ti. Sasa mimi umesikia? Nikienda nyumbani nikichukua hela 300,000 ile, 250,000 nakupa, alafu mimi nyingine nitafanya matumizi madogo madogo na makubwa makubwa.
Asante mpenzi wangu, maana nakupenda.
Asante mpenzi. Toto wewe.
Lingine.
Toba roho yangu. Hapa nakufa kwa mabusu.
Yani.
Ya ndani hayatoshi bado nje tena.
We.
Wewe utaniua mtoto bwana, tunaweza akasema twende ndani tena. Basi nisikie. Mimi acha nikachukue hela, wewe nisubirie.
We acha tu mpenzi wangu bana, nilipata wasema umetoka shepu.
Bwana wewe, wewe kweli malikia. Mtoto nakukubali bwana.
Mtoto unabinuka hivi kaka anga mbichi.
Wewe. Yaani, hey.
Niache mimi nikatafute hela.
Ah, mpenzi wangu usichelewe basi.
Nakupenda mpenzi.
Ah, nakupenda pia baby.
Okay.
Shoga yangu, hebu nisuke.
Nakusuka lakini hizo nywele zako mama mtihani.
Yaani kila kwa fundi ninaoenda shoga yangu.
Vumbi vumbi, uchafu, mtoto wa kike.
Shoga, kila siku zinakatika shoga yangu.
Ehe, niambie kuhusu swala la mikopo lile.
Swala mikopo shoga yangu, hebu niambie vizuri.
Bwana wewe, si nimesikia ndio kwenda kuchukua mikopo.
Shoga yangu, kila ninayemfuata anidhamini hataki shoga yangu. Yaani hapa ndo napita nahangaika hangaika hivyo hivyo shoga yangu.
Wewe naye mtihani. Mtihani mambo yako wewe meusi.
Wewe shoga yangu.
Ndio maana watu wanakuogopa. Ulipi madeni?
Nalipa wewe shoga yangu.
Ulipi? Washindweje kukaa tu kukudhamini kama wewe?
Ndio shoga yangu.
Unaonekana mtoto mzuri kabisa ndugu yangu.
Wewe shoga yangu.
Ushindwe kuchukua
Hiyo mikopo muiweke wapi? Hiyo mikopo muiweke wapi? Yaani mchukue mikopo mje muipaki hapa.
kumekucha.
Eh? Mbona nafanya mimi nyumba yangu imekuwa nyumba ya jalala, si ndio hivyo ya kuweka makopo makopo. Hakuna. Chukueni mchukue makopo mweke hapa nakuja kumfumua mtu.
Mtihani.
Hey, labda mimi sio Mambwende bin Mandumba, ndio nawaambia hivyo. Nakuja kumkatakata mtu. Chukue makopo mje kwenye baraza yangu. Nani kasema?
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Kwani ndo mmeo?
Mtihani.
Mimi hapa ni mkewe. Kanioa huyu. Kanioa kwa mkeka.
Hapana.
Mapana marefu.
Shogangu fanya uende.
Aende wapi? Wewe umekaa hapa unajua thamani ya ilikalo.
Ilikalo tu.
Kumbe ndani hivi unajua thamani ya ndani na nje kipi kina thamani?
Tungeingia ndani.
Thamani nyumba ni choo. Choo ndo kalo ndimbo.
Mume wangu mbona wewe una gubu? Mume wangu wewe una hila.
Unamuelewesha mtu sio ila.
Unamwonyesha kitu gani? Hutaki wageni humu ndani? Ndugu zangu akija mtihani. Majirani wanakuja mtihani. Haya hapo unanisimangia kwenye chakula. Kila kitu asubuhi umetoka na maneno hapa. Ndio maana yake.
Wewe unataka nitoke na bali macho.
Umerudi na maneno mengine. Umefika hata salamu huna. Mwanaume wewe una mtihani, mwanaume una mgubu, mwanaume una kilomo wewe.
Wewe ndio riziki, nimekusalimia.
Riziki Mwajuma.
Haya huyo huyo.
Umenisalimia saa ngapi hapa?
Nimekusalimia su.
Umefika na umedakia maneno ambayo yakuhusu kama chura kajichovya. Ndio matokeo yake ndio yale.
Haya jirani sasa hizi.
Kaziandika.
Haya kama hujaziandika na kuuliza kichokuweka kwenye kalo langu msukani sukani nini?
Tako na kiuno.
Haya kata kuna kinu nyanyuka ondoka.
Kakufata wewe.
Na mimi nakuuliza kwani kakufuata wewe?
Kumbe kamfuata nani hapa? Wewe umetukuta tuko wangapi hapa?
Ndio muongee masuala makopo makopo kuchukua makopo kurundika hapa kana niba ule zangu.
Zikija hela hapo utazitaka uzitaki?
Mimi sitaki hela. Mimi namtaka mke wangu.
Una lolote. Una lolote.
Hapa midenda mimate.
Shogangu nenda. Maana hapa mambo yashakuwa meusi kama sura yake.
Ngoja tu niende maana Takuja tu kesho shoga yangu.
Dada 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 chambo limekukolea mpaka dada limemkolea chambo mpaka bwana usinekee mdomoni bwana namba.
Ah. Ah! Mwanaume una kilomo. Utajijua mwenye umezidi. Shogangu njia hiyo.
Shoga yangu, takuja hata kesho.
Kesho nipo. Kesho usije nipo.
Njoo shogangu afu nimuone.
Fanya mashavu kama mimba hapa aje one.
Hivi mme wangu wewe, we mtu gani wewe lakini?
Unifanya nini?
Mbona unapenda maneno maneno, mtoto wa kiume ujue wewe.
Sasa wewe unataka mimi nipende nini?
Wewe hutaki wageni humu ndani? Unataka tuishije?
Tunaishi hivi hivi, tunaishi wawili, mimi sitaki mtu aje hapa.
Roho mbaya.
Sio roho mbaya.
Roho mbaya ndio maana tutembelee tena watu.
Kwani lazima kutembelewa?
Alafu uonekani wewe unaonekana mimi unanipa ubaya mimi mme wangu.
Alafu mimi mwanaume kutembelewa sitaki. Labda utembelewe wewe mwanamke.
Makubwa.
Madogo ana nafuu. Mimi nitembelewe kila siku, nitembelewe watu utakuwa na mashaka na mimi. Mambwende anatembelewa, Mambwende anatembelewa. Sitaki kuona mtu hapa. Hao ndio wanapeleka kama maneno. Mambwende mmewe moja chali, Mambwende si nini? Hamtungi, haupandi, si nini? Sitaki.
Una lolote?
Twende.
Habari zako ninazo.
Twende, habari zangu nazo, twende tukapime. Twende ndani, maana ushanitibua mimi. Kwanza
Kufanya nini uko ndani kwanza?
kwani hujui nitaenda kufanya nini? Twenda kunua msumeno. Twende tukanoe.
Kwa hiyo ndio kilichokurudisha.
Tukanoe msumeno.
Hicho ndio kilichokurudisha?
Ndio hicho hicho.
Una lolote?
Fanya haraka bwana.
Mwanaume balazuli wewe, nimechoka mimi na maneno maneno yako hayo.
Njoo bwana uko mimi mwenzio huku.
Na siji nimegaili.
Sitaki. Umegaili mimi maudhubi.
Ndio. Mtihani. Kwa hiyo ulikuwa una upwiru.
Mtihani hili pepa. Njoo huku tupime.
Yaani kama anamkombaga Aisha si yani leo utanitambua wewe. Hodi. Wewe Anisi.
Vipi ndugu yangu, mbona kama hivyo?
Ndo kama hivyo.
Umekuja na shari?
Kawaida mambo.
Uko chini ya kitovu, shida yako?
Nimemkuta wewe mbwa mwenzako huko ndani.
Na wewe pia mbwa.
Nitie kama yupo.
Uje na ustaarabu shoga yangu. Sijui unanielewa?
Aibeishe.
Mume wangu. Mume wangu.
Kuna nini huko?
Umeyavuruga.
Huyo muuza mboga yuko wapi?
Ishaya bananga.
Ehe. Wewe
Bibi samahani.
Tulia.
We samahani.
Na
nilikuwa nakutafuta wewe, we playboy wewe. Wewe
tulia.
Eh?
Simama.
wele nakuletea milioni 3 sijui milioni mingapi sijui nini. Kumbe nitakuja kunikopa.
Nisikize basi.
Huyu mume wako Anisi, huyu playboy mkubwa wewe.
Nisikize basi. Bwana nisikize basi. Mbona unataka kuniharibia kwa mke wangu? Mbona unakuwa hivyo?
So yani bora iwe hivyo. Hey. Hey.
Nisikize basi, usibwache basi.
Kubwa hata muhimu.
Nyamaza basi bana na wewe vipi? Mke wangu ingia ndani tunalimaliza hii.
Cha kuingia ndani hapa hakuna.
Ingia ndani mke wangu.
Cha kuingia ndani hapa hakuna.
Yaani leo hey, kauna ukopaga Mwajuma sijui Ashura sijui yani hapa yani
Nini? Kwani na wewe? Kwani mimi nachukuaga mafungu mangapi jamani? Mimi sinachukuaga mafungu mawili jamani.
Ungetaka bei rahisi ungeenda zako huko Puna hadi 5,000 hadi videgeluka vipo. Sio mie dada upo.
Toka kwanza nikupe upole.
Huyu muuza samaki huyu.
Tulia, tulia.
Haya kuhusu.
Yananihusu.
Full stop.
Umekuja nyumbani kwangu
Yaani wewe malaya kama yaani kama huyu tena yako tena.
Nisikilize.
malaya wewe. Mimi nimewekwa ndani.
Hey. Kwa sababu unasemaje?
Mimi nimewekwa ndani, nimeolewa
Wewe unasemaje?
Jamani,
Wewe una mweje?
kufungulia.
kwani vipi?
Wewe una mweje?
Kwani vipi?
Wewe unataka nini?
Wewe una mimi
Wewe unataka nini?
Kwani
poa tu, mimi na vyovyote nataka ni poa tu.
mama ananiua.
Wewe una mweje?
Mama ananiua.
Mume wangu, wewe
Wewe una mweje?
Mke wangu,
Wewe una mweje?
nina wewe.
utamuua mke wangu, ana mimba. Mke wangu ana mimba jamani, mtaniua mimi.
Wewe ndio unayataka.
Mke wangu ingia ndani. Mke wangu ingia ndani. Mke wangu ingia ndani. Unachukua manyonyo? Simu. Anashika manyonyo. Mke wangu, simu hapa. Simu. Anachukua simu. Mke wangu. Mama. Mama, nyua ni mimi naondoka nyumbani.
Sitaki hata mambo mengi.
Wewe ndiye simu.
Yaani sikupi.
Ndiye.
Yaani hii ndio kufidia. Tulikubaliana shilingi ngapi? 50,000.
Ndugu yangu nimekuja hapa nije nikusikilize wewe. Maana siku mbili nzima nipigia simu niko busy, nimeenda kule sokoni mahitaji ni magumu. Nimekuja hapa kuja kukusikiliza. Uniambie, nielekeze huko.
Sisi hapo bwana. Mimi hapa mimi na mke wangu hapa sisi tuko tuna ugomvi. Mimi na mke wangu hapa tuna siku ya sita inakaribia wiki, yani kesho leo tukilala tukiamkia kesho mke wangu tumetimiza wiki.
Toba. Mmetimiza wiki mnafanyaje humu ndani? Mmelala, mmetimiza wiki mnagombana, mmetimiza wiki mnafanyaje? Mbona sielewi vizuri hapo?
Ambie.
Ndio nilomwita.
Shemeji kafanyaje maana huongea vizuri? Unakaa unaisha.
Mimi naongea nini?
Ongea nikusikilize.
Kaja msichana hapa. Kagonga mlango nusu upasue huu. Umenielewa? Anadai huyu wamekutana huko kimwili, hajampa pesa yake. Yule mtu kaja kudai pesa hapa.
Toba. Yule Mwajuma ndala ndefu wa pale yule. Si yule mweupe mweupe hivi.
Ehe.
Toba labda ameasilika ndugu yangu.
Haya. Ananiua ndugu yako na hali nilokuwa nayo. Kweli ni sahihi? Mwanamke kaja kanipiga hapa.
Kakupiga?
Kanipiga kweli kweli, humu kote humu ninaumia, mwili wote unaniuma.
Toba.
Nikae chini mimi nimpige ndugu yako.
Halikuwepo wapi huyu mpaka unapigwa kiasi hiko?
Yupo na kanyang'anywa hata simu. Sijui mawasiliano anapata wapi.
Ndio maana kila siku nijaribu kumpigia simpati, kila nikijaribu kumpigia sikupa. Ndugu yangu, umefikia huko.
Nani anaweza kumpigia? Wewe ungeweza?
Hata mimi singekubali. Hata mimi singekubali. Alafu
Na wewe si alikuwa na wewe mbaya huyu.
si ndio hivyo?
Kilichokuleta wewe hapa nini?
Nimekuja hapa huyu ndugu yangu najua damu moja, siwezi kumkataa mtu kama huyu. Alafu shemeji, swala lingine ambalo wewe na na mtu wa ajabu, mimi ni mtu wa serikali, mwenyekiti, nalinda raia na mali zake. Ukishaona raia kama huyu jeuli, mali zake kama hizi ndio pale nyumbani. Mimi mwenyekiti, lakini bado sijaoa bwana wewe.
Nani kasema?